Tuanzie 40 ili tuende haraka haraka.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40, Biblia inasema, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Yule Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Baba, neno ni lako na watu hawa ni wako. Libarikiwe jina lako katika jioni. Tenda sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Naomba tumpigie Yesu makofi mazuri.
Ndasaba iga tutemere Yesu chinkubi chinchi.
Pigia tu Yesu makofi mazuri.
Temere Yesu chinkubi chinchi.
Kama umebarikiwa katika jioni, naomba tuonane, nikuone kwa mikono kwenye hewa.
Ndanyore witabiriwe omogoroba ndatunangwa kumahe
Kwa dakika chache nitakupa nafasi umpe jirani yako high five, mkaribishe katika neno.
Unkaga nke igo nenda kuhuiriega uhewe mwikareini bitano sio ibikwe lakini ibyokoboko.
Bwana Yesu asifiwe.
Nuko twagongwa.
Acha sifa na utukufu likamrudie Bwana aliyetupa kibali jioni.
Tatiga ubuhika ne gungu bimurengere nuko nwatuhairiega omogoroba.
Maana tayari tumesikia waimbaji wakiimba.
Ukugira twigure abarenti abararenti.
Tumebarikiwa katika kwaya na nyimbo mbalimbali.
Na wiki twitabiriwe kumare enti no gusiringia hagare hagare.
Lakini ashukuriwe Mwokozi aliyetupa nafasi ya neno.
Sibono agongwe nuko nwatuhaye nkage no yeng'ana.
Ili mimi pamoja na wewe pia tubarikiwe katika neno.
Kori uni nawe wiki twitabiriwe kong'ana.
Sema amina ya nguvu.
Tagamba iga habe igo guchingu.
Jioni itakuwa mbaya kwako au nzuri kwako.
Omogoroba gwatora kubumuya haruo gose omobebe haruwe.
Labda jioni inaweza kuwa nzuri kwako, lakini itakuwa mbaya kwa mbingu.
Hande be mbuya haruwe sibono ebe bubibe kuriwe.
Maana katika jioni Bwana ameleta mkutano kwa ajili ya kijana mmoja.
Ukugira omogoroba Nokwarenta rumwirano gukugira
Na katika jioni Bwana amenisimamisha kwa ajili ya mama mmoja.
Omugorobi nokwatwimiri iguru mukungu omwe.
Labda katika jioni jua ikizama, Bwana amenileta kwa sababu ya baba mmoja.
Handi omubasano gukia gusikira omugorobi.
Hiyo ndio maana imenisababisha kusema ya kwamba
Togikugira ndarundi iga.
Labda jioni iwe kwako nzuri, maana utatabasamu.
Handi omugoroba gubumuye haruwe kukugira.
Lakini iwe baya kwa mbingu, maana binti atalemewa.
Handi ebe bubibi kumusubati ngana na.
Labda iwe vibaya kwa mbingu, maana mlevi mmoja atakombolewa.
Uko handi ebe buya kulyoba kukugira
Labda itakuwa vibaya kwa mbingu, kwa sababu kijiji cha Ngiziru itakombolewa.
Handi ebe bubibi Ukugiri kiaro kiro kagisuru kiratu.
Labda itakuwa vizuri kwa taifa,
Handi ebe buya kuikibera.
maana leo Yesu ataleta urejesho.
Ukugira Yesu na arenturi ringi.
Weka mikono na useme amen.
Takora maboko ugambe habaigo.
Sikia, niko hapa kwa dakika chache,
Egwane hano gokaga nkego.
Na kwa dakika chache tunataka tupatane,
Na nkego na tunatunyorane.
Maana tunataka tunene na wewe.
Ukugira tunakusumacha nawe.
Pia Mungu atubariki sana.
Noko atuitabirikemu.
Kama umeshindwa kuokoka, watu wa YouTube wataokoka.
Nanyoro wanga igatoga iturie he.
Sema amina.
Barambara ituri.
Maana sikuhubirii wewe mwenyewe.
Ukugira tingukurundire umwene.
Sasa hivi kuna watu wanatuangalia kwenye YouTube.
Bahabona bagutuma hakomeka.
Sasa hata usipoomba, Sina hasara.
Hata nanyo tasabire. Tibusari he.
Maana labda yupo mtu sehemu aliyekaa kitako, Ameweka TV yake.
Ukugira handi one na unoikae hansi. Aturi TV.
Sikia, Biblia inasema Yesu hakukuja kwa wale waliomkataa, lakini alikuja kwa yule atakayempokea.
Egwa magoro amaiga. Yesu tachire kubara, Nachire kubara mwita.
Kwa maana Biblia inasema Yupo mlangoni, Anabisha, Atakayefungua moyo wake Ataingia na kukula naye.
Ukugiri mumera amaiga. Ngesakware. Arabiga. Unaraigura moyo. Arasana kwa mugoroba Ingingisiru.
Jioni ya leo niko NGISIRU, Nimekuja kusema NGISIRU, Yesu yupo mlangoni, Yesu yupo mlangoni.
Ichire kugamba. Uwangisiru. Yesu ngesakware. Ngesakware.
Anataka nani?
Mutunare
Anataka mama anayesema ya kwamba mkutano huu isije ikaisha, nibaki jinsi nilivyo.
Aturi mukuru. Okubura Ubirariagana. Onge gusira. Nabure narenge.
Anataka kijana anayesema ya kwamba huu mkutano nitabaki yangu, nami nitabeba ushuhuda ya kwamba kwenye mkutano nilikutana na Yesu.
Aturi mwana muke. Okubura Ubirariagana. Nimukera. Okubura Asikabila.
Katika jioni,
Omugoroba.
Taka kurudi tofauti na vile ulikuja.
Tatuna kulinga hagare na buruchie.
Bwana Yesu asifiwe.
Nokotagongwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Nokotagongwa.
Wababa wa Bampesha, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe.
Bagaka bara banyuma hara tugambige nokwagonga.
Sikia, Ujumbe wangu wa jioni
Ego. Irichira tekeno mugoroba.
Inaongea juu Au inaitwa ya kwamba Au inatajwa ya kwamba Jiwe la Daudi.
Kerasuma cha igoro. Ose keraruko. Ose keraruko iga. Irigena rera ria Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Jiwe la Daudi.
Irigena ria Daudi.
Mwambie jirani, jiwe la Daudi.
Tatebi munyarube irigena ria Daudi.
Baba, leo tunataka tukutane na Goliath.
Tata rero Utunaturi tusikane na Goliath.
Angalia kama jiwe iko karibu na wewe.
Tamahanga irigena ri hangi hayo.
Na uwe makini, labda viti vitabadilika kuwa jiwe.
Handi nao kimu utundu handi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia tuliyosoma
Amang'ana gano tusomere
imenena juu ya watu wawili,
basuma chiri iguru y'abantu babiri,
juu ya mataifa mawili, juu ya Wafilisti pamoja na wana wa Israeli.
iguru y'ibyaro bibiri, iguru y'Abafilisti Na bana ba Israeli.
Na Biblia inasema ya kwamba kati ya Wafilisti na watu wa Israeli kulikuwepo na vita iliyoanza tangia zamani.
Ari ku Bafilisti abana ba Israeli nyaringiri Tangirika
Na wakati vita ilikuwa ikifanyika, kulikuwepo na mtu mmoja, jina lake Goliathi.
Amirire kugendera naye naringi omuntu Unari kukura.
Lakini katika usiku Goliathi amekwama.
Sibono butiko Tiko Emeri.
Kama alishinda Waisraeli, Wangisiru sisi hatushindwi.
Nanyora akira Abaisraeli. Abangisiri betu Agambe gabe igo.
Sema amina. Kama alishinda Waisraeli, Wangisiru sisi hatushindwi.
Nanyora akira abana ba Israeli. Abangisiri bitogokira oi.
Walipokuwa wakienda kwa vita,
Hano bari kuya kurihi.
watu walipomwona, maana yule alikuwa shujaa wao
Abantu hano bari kumumaha. Ukugira naringi omukare wabo.
katika vita, yeye ndiye alikuwa akisukumwa.
Kurihi. Bari kuhunibwa.
Ndipo wanajeshi wengine anawafuata pia hivyo hivyo.
Ori amakomo gande. Garwa nyuma. Uyu mwene.
Katika Israeli kulikuwa na baraza ya wanajeshi walioandaliwa kwa ajili ya kupigana.
Ya Israeli. Baringi nincha. Irikomo. Abanya Bori witu.
Kinachonishangaza ni wakati hao watu walifika katika uwanja wa vita, wakakutana na Goliathi.
Kino keri kuhuru. Beno abantu Baikire kukawasa kya kiri. Basikana na Goliati.
Kabla hawajaonana na Goliathi, walikuwa wakikimbia, kwa maana huyu bwana alikuwa mwenye nguvu.
Ama Goliati. Bari kukeja kewita. Ukugire nokwa. Ali wichinguru.
Biblia inasema kutoka chini kwenda juu alikuwa futi 6.
Mang'ora Ukuwa hasi. Kuya iguru. Aringi chifuti sasaba.
Hakuwa mfupi kama mimi, niangalie vizuri.
Igataringi umwenge kama wahe.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kuenda juu, huyu bwana alikuwa futi 6.
Mang'ore garagambe igo. Kuya iguru. Ikimura kena ukiaringi futi 6.
Nadhani nikisimama hivi pamoja na hii ndo nalingana na Goliath.
Iga hano imere igo oesioni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bakurengana na Goliati.
Mimi sasa ndo Goliath. Ukiniona hiyo ndo taswira ya Goliath.
Igabura imere ho kyo gesasa ke Goliati.
Bwana Yesu asifiwe.
No kwago.
Sasa Biblia inasema wakati walimuona akija, walikuwa wanatoroka, maana hata urefu wake, yaani urefu tu ilikuwa inawashtua, wanatoroka mbio.
Bono imumera gambe. Nkaba muruchara. Bari kung'asa. Ukugira atomuta. Ubutambi Bari kusetua. Atanga kung'asa.
Lakini leo mimi na ufupi wangu watu wanakimbia.
Bono indaringe Yatitoa Yes.
Leo, leo katika jioni na ufupi wangu tunatangaza Goliath njoo, Goliath njoo, uliyetesa watu njoo.
Imororo. Ubwenye
Sema amina ya nguvu.
Nagambe igabe igo guchinguru.
Biblia inasema ya kwamba
Amang'ore garagambe igo.
wakati huo kulikuwa na kijana, nisimuite kijana, namuita kakijana, maana Biblia inasema katika lango lao, nyumba ya baba yake, walikuwa vijana wanne, lakini yeye ndiye alikuwa mdogo, na kazi aliyokuwa akifanya alikuwa kazi ya kawaida.
Nkageyo. Nkanyora akamura kaho. Anko kabirika akamura. Mubirika akamura. Ukugira mang'ore garagambe iga. Kwihita rebo. Nyumba ya sababu. Baringi abamura bana. Bono ma waringi Egasi nari gukora. Nari kuma egasi.
Yeye kazi yake ilikuwa kuchunga kondoo.
We egasi. Ukurisia mang'onde.
Biblia inasema siku moja, siku ya ukombozi,
Mang'ore garagambe. Usiku amu. Usiku amu.
siku ya ukombozi ukifika, Sauli akasema, baba ya Yese akamwita, akamwita, akamwambia Daudi, nataka leo usiende kuchunga, nataka uchukue chakula ukapeleke ndugu zako, maana sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi wako vitani, wako vitani.
Usiku babiri bwana oika. Sauli akagamba iga. Yesu akamumerekera. Akamumerekera. Akamutebia Daudi iga. Tatuna rero. Wange kuya kurisia. Gatara omukibi yako. Ohere bamura mwenye. Ukugira sasa igo. Sasa igo. Sasa igo. Kulire. Kulire.
Chukua chakula ukapeleke.
Omukibi yako. Uhire.
Biblia inasema alivyofika akapata wako kwenye kambi, katikati yao kulikuwa na bonde,
Mang'ore Hano aikire. Akanyora baringi gwikoma. Baringi niri kibategate.
Wafilisti wako ng'ambo, Waisraeli wako ng'ambo hii.
Abafilisti baringi bo. Abaisraeli baringi bo.
Alivyofika pale, bahati mbaya au bahati nzuri, Goliath akajitokeza.
Baikire. Buya gose bubebe. Goliati akarichokera.
Hey! Mwambie atajitokeza leo.
Amutebiga lero tarichoka.
Akajitokeza, Alivyojitokeza akatusi Waisraeli kama kawaida, maana Biblia inasema ilikuwa kawaida yake, ilikuwa kawaida yake.
Akarichoka. Akarichokere. Agatanga gutuka Abaisraeli. Akamubera Ukugiri biblia Kanyora gaba manare. Kanyora gaba manare.
Lakini Daudi alivyomuona akasema, sikia, hili jambo limeniuma, sitavumilia watu wetu wakiteswa, watu wetu wakitusiwa.
Bono Daudi hano amuroche. Akagambira Orendemere. Ekahumire. Abantu baitu barenge. Abantu baitu barenge.
Leo Sema leo utanijua.
Akagamba iga rero noransesore.
Moyo wake, tumbo yake ikakata kama mama akipigwa mtoto wake tumbo inakata.
Igenda yaiga keba keharo mwana omukungu agotemo.
Baba, kuwa attention. Tunataka tumkimbize Goliath. Vaa viatu, funga viatu vizuri.
Taboi biratu bikong'erero.
Funga viatu vizuri.
Chiheni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyowadhihaki,
Buli ari kubasera.
Moyo wake ukachafuka.
Omoyo gwe gugasareka.
Moyo wake ulivyochafuka, Akamwambia ndugu yake ya kwamba huyu ni nani hata uweze kutusi watu wetu, kutusi watu wa Mungu.
Omoyo gwe gugasareka. Agatebia muramo bwega iga uyu ni ng'we atature gutuka abantu Gutuka abantu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati huo Daudi akachukua uamuzi wa kukutana na Goliathi. Alivyokutana naye akajiandaa, akaitwa kwa Sauli. Sauli akajiuliza, akasema ya kwamba huyu bwana amejua watu wengi, na huyu kijana tu, yule kijana tu ambao hata vita haujapiga, utawezaje kupigana na huyo bwana? Sauli akajibu kwa ujasiri, akamwambia mfalme, pamoja na ufalme wako, ndani yangu yupo mfalme zaidi ya wafalme aliyenifanya nikiwa msituni nikashika dubu nikachana chana, nikashika simba nikachana chana. Sasa huyu aliyeniokoa hata leo, hata leo ataniokoa na mikono wa huyu ataniokoa.
Sema
Sijasikia amina.
Tinde igo igabe iko hii.
Watiu msemeni amina. Bwana Yesu asifiwe.
Noko
Bwana Yesu asifiwe.
Noko tago.
Jioni leo ni mbaya.
Mogoroba rero no mubeni.
Jioni leo ni mbaya.
Mogoroba mubeni.
Kama umeshindwa kupata jiwe, piga Goliath na kiti.
Nanyoro kiru kunyorigana tate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema wakati ameenda kwa vita, akavalishwa nguo ya Sauli.
Ngora kagagikuri Akahabu chingebo chile cha Sauli.
Daudi akaangalia tu, Akasema ya kwamba kama hii nguo siwezi enda nao vita, Maana wale waliokuwa wanapigana kwanza pale, wale walioshindwa walivaa nguo the same, lakini bado walishindwa.
Daudi akamahea gaisu. Akagamba iga nanyore chingebo chino sinotakaya nacho. Barabagaiteni barabakiwe barni chingebo Bono
Sitaki nguo yako, maana mimi ndimi yupo aliyenivika na nguo, na hiyo nguo itakapofika uwanjani nikapata ushindi.
ukuturi chingebo ukugira ono angichi chingebo chio aiga kukiwa Banyori
Alivyofika uwanjani, Goliathi akajitokeza.
Wata Umwakalichoka alichokere akamusera ukugira
Alivyojitokeza akamdhihaki, maana yeye alikuwa mrefu kama Pastor, lakini Daudi alikuwa kama mimi hapa, akamdhihaki.
aringi omutandike uni bono Daudi aringi mwenyekewe Akamusera.
Biblia inasema
Mang'ore akamusera agaseka akagamba iga iga rero nyama chao
akamdhihaki, akacheka, akasema ya kwamba leo nyama yako italiwa na mandege za angani.
Chirarebwa ni binyonyi bya iguru.
Leo ijalishi maneno yaliyotamkwa, leo itakuwa vibaya tofauti.
Rero tetundu Rero mbubebe hako.
Nasema itakuwa vibaya tofauti.
Abandi araba bubebe.
Alivyomwona Daudi hakujali, aliambiwa na Goliathi, akasema, sikia, ulivyotusi Mungu imetosha.
Uli amuroche Daudi tatundurire abatari buna Goliathi akagamba iga taiwa uyu tukire noku Weisa
Wewe umekuja kwa mikuki, umekuja na ngao, lakini mimi nimekuja na jiwe ambaye ni Yesu.
uchire kumi uchire ningu uchire ningu Unoringi Yesu.
Maana jioni nahubiri nini?
Teikubira Daudi ageteki Igena Goliathi.
Jiwe la Daudi, Hilo jiwe lilishinda Goliathi. Biblia inasema aliweka kwenye kombeo, akazungusha, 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 akaijaza roho, akaijaza upako, akaijaza neema, akaachilia. Sema
Amen.
Akaiachilia.
Akahatia.
Biblia inasema alivyoiachilia akapata kichwa cha Daudi.
Ngore Amare atiri Akanyora omuromo gwa Goliath.
Sema amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu shukuru chichi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu shukuru.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu shukuru.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu shukuru.
Pigia Yesu makofi mazuri. Jioni, jioni, haijalishi Goliath amesimama mbele yako, haijalishi Goliath amekucheka, haijalishi amekudhihaki, haijalishi amekukamata.
Baba. Omogoroba. Etonde. Goliath emera mbere yao. Etonde. Goliath agosekera. Etonde. Agosera. Etonde. Akugota.
Leo chukua jiwe, weka kwenye komeo ambaye ni Yesu, liachilie, zungusha ya kwanza, zungusha ya pili, zungusha ya tatu, zungusha ya nne, zungusha ya tano, zungusha ya sita, achilia.
Temukirige. Kunruchi. Sura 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 Sura
Bwana Yesu asifiwe.
Yeketalo.
Hata kama ni Goliath ya umaskini, leo tuko na jiwe.
Atandanyore Goliath yo. Lero tunirigena.
Andaa komeko, iandae tu.
Taba ni nruchi ben. Naseni wiruchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeketalo.
Biblia inasema walivyoiachilia ile jiwe ikamkuta kichwa pamoja na urefu wake, jiwe ilipenya.
Wala Hano hatiri. Rigena lera. Ekaya kumono. Amuno mutambi. Irigena.
Pamoja ya kwamba alijikinga, jiwe ilipenya.
Rigena.
Jioni nimekuja kukwambia, haijalishi wewe ni mgonjwa, yupo jiwe ya kupenya. Haijalishi imekaa kwenye damu, jiwe itapenya. Haijalishi imekaa kwenye mifupa, jiwe itapenya. Haijalishi ipo kwenye mishipa, jiwe itapenya. Sema amina, sema amina. Simama juu ya miguu yako. Goliath ya kwako apigwe akisimama kwanza na kichwa.
Goliath wa watema kumuro mwana imwe.
Goliath aliye
Goliath anyahare.
kwanza na kichwa.
Ukugira anyahareke kumuro.
Bwana Yesu asifiwe.
Noko tabo.
Jioni ni mbaya, tuko kwenye nafasi ya lala salama,
Gorobo mubiri. Turinge gunkaga ya gusokeri.
tuko kwenye nafasi ya lala salama, ni nafasi ya mwisho.
Turinge gunkaga ya gusokeri. Enkaga ya gusokeri.
Hii nafasi inadai mama ambaye akiangalia vizuri anaona Goliathi ndani ya lango lake akikamata watoto.
Ekageno. Eratunu mugokoro. Wakumahabuya. Ama Goliath Gitare. Nagotaba.
Acha nikwambie, kuna watoto wengine wamekamatwa na Goliathi ya bangi, ya pombe, wamepelekwa kituo, wameshindikana.
Yangu Abana Nagota na Goliath. Ekuchaga. Umaro. Wairo Wakero.
Acha nikwambie, kituo sio solution, kituo sio jiwe, jiwe ni Yesu Kristo.
Yangu Tuo sio Tera Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi imekamata biashara,
Etundu iga ya agore goto
biashara yako imekamatwa na Goliathi.
Ususe mabogoto na Goliath.
Waganga na wachawi sio jiwe,
Abachiri tirigena.
jiwe ni Yesu Kristo.
Rigena Yesu.
Usiku umeingia. Praise and worship njoo hapa.
Baraba kurentia tacho. Abarentia tacho.
Praise and worship ruka.
Barentia tiguruka.
Saa imeisha.
Enkagera ya.
Leo katika jioni yupo Yesu anayeweza, yupo Yesu anayeponya.
Lero mogoroba. Yesu ahono agoto. Yesu ahono akubeni.
Hata kama ni Goliathi ya maradhi, hata kama ni Goliathi ya mateso, hata kama ni ya umaskini yamefunga maisha yako, leo weka jiwe kwenye komeo, maana leo Biblia inasema leo Daudi akamwambia Bwana wetu haokoi kwenye mikuki wala kwa mishale, bali anaokoa kwa mikono yake.
Ata nanyore Goliath Ata nanyore Goliath uchinya. Ata nanyore no Robo hirimenya lero. Temukirigeno tore Ukugira lero no Daudi akamwambia Uye noko aguture kumiguhe. Sibona kumaboko gae.
Usijioni ya leo Bwana atakuokoa kwa mikono yake.
Mogoroba lero. Okuna guturi usakubuhora
Kwa sababu ya saa, tafadhali praise and worship, tupe wimbo tuombe. Inua tu mikono juu, inua tu mikono juu, inua tu mikono juu, inua tu mikono juu, inua tu mikono yako juu.
Emukira maboko gawe iguru. Emukira maboko gawe iguru. Emukira maboko gawe iguru.
Alipo Bwana yote yanawezekana.
Alipo Bwana.
Inua mikono yako juu, weka tu mikono yako juu.
Tora maboko gawe igoro.
Inua tu mikono yako juu na usurrender mbele ya Bwana.
Yote Yanawezekana.
Imbere yenu.